Sasa hivi mwanga unaanza kuonekana kati ya taifa la Urusi ambalo liko chini ya Vladimir Putin na taifa la Marekani ambalo liko chini ya Donald Trump kuweza kujadili mgogoro ambao unahusiana na taifa la Ukraine. Watakutana wiki ijayo huko katika mji wa Alaska kwa mazungumzo zaidi kwa ajili ya kujadili hususan vita ambayo inahusianisha taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin watakutana Alaska juma ijayo kujadili mustakabali wa vita vya Ukraine. Trump alitangaza mkutano Agosti 15 kwenye mitandao ya kijamii na baadaye ikathibitishwa na msemaji wa Kremlin ambaye alisema eneo hilo lilikuwa lina mantiki kabisa kwa kuzingatia ukaribu wa Alaska na taifa la Urusi. Msemaji huyo aliongezea kuwa Trump amealikwa nchini Urusi kwa mkutano huu wa pili unaotarajiwa. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka Ukraine. Tangazo la mkutano huo lilikuja saa chache baada ya Trump kuashiria kwamba Ukraine inaweza kulazimika kuliachia eneo lake ili kumaliza vita ambavyo vilianza na uvamizi kamili wa Urusi kwa jirani yake mnamo Februari 2022. Unaangalia eneo ambalo linapiganiwa kwa miaka mitatu na nusu. Warusi wengi wamekufa, watu wengi wa Ukraine wamekufa. Trump alikuwa anasema katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa akitoa taarifa hiyo. Mashirika ya habari wa Marekani na mfano BBC na CBS News ikinukuu vyanzo vinavyofahamu mazungumzo hayo inaripoti kwamba ikulu ya White House inajaribu kuwashawishi viongozi wa Ulaya kukubali makubaliano ambayo yatajumuisha Urusi kuchukua eneo lote la Donbas mashariki mwa Ukraine na kuacha Crimea. Bana, mwanga umeanza kuonekana kati ya mataifa haya ambayo yamedumu katika mgogoro kwa zaidi ya miaka mitatu mpaka hivi sasa.